Wasambaa na Wabondei. Wanasema waja asubuhi waondoka jioni. Kwa hiyo ndio sana klabu ya Simba, wachezaji wanaingia asubuhi, jioni wamesafirishwa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba eti tunaonaje hawa wachezaji, sina tumaini nao. Na umeangalia jana performance zao ni mbovu. Wachezaji ambaye kidogo anaonyesha kama anawahi ni mmoja tu ambaye amesajiliwa. Sawa. Ambaye ni anaitwa Gue basi. Wengine wote unaona luka luka tu. Lakini najua hawana maisha. Hawana maisha. Yaani dirisha kubwa likifika wale wote wanaondolewa. Wanasajiliwa wachezaji wengine wapya. Simba tumekuwa ni sehemu ya yani kwamba tunatoa tunaweka, tunatoa tunaweka. Hatuna mpangilio maalum, hatuna falsafa yote. Sasa hivi Simba tunaenda kama mlevi aliyokosa mwelekeo. Na hii Simba kwa sababu viongozi wa Simba wanapenda sana kukumbatia wazee. Simba inatawaliwa na wazee, na ndio maana Simba unaona inafanya vibaya. Bado falsafa ya Simba wanaamini kwamba wazee ndio sahihi katika klabu ya Simba. Simba wanawakumbatia sana wazao. Niwaambie kitu kimoja, hakuna katika maendeleo mzawa akupa maendeleo. Sehemu yoyote ukitaka ufeli maisha yako, mkumbatie mzawa. Simba sisi tupo katika ulimwengu kwa kumbatia wazao. Mchezaji ambaye anachezea Simba amestaafu yuko pale Simba kiongozi. Watu suku akina Selemani, sio akina Matola, sio akina nani, wote wapo pale pale. Akina Twageni wanajiondoa, wanarudishwa, wanajiondoa, wanarudishwa. Yaani hawana kizazi kipya, hawana maono mapya. Viongozi wa Simba wote wameshafeli ubongo wao. Yaani mimi ingawa ni ridhaa yangu ni waombe mashabiki wote wa Simba nchi mzima na matawi yote ya Simba, huu wakati sio wakati wa kukaa kimya. Tuna kila sababu ya kuweza kupambania Simba, na sio watu wengine, ni sisi mashabiki wa Simba. Tukae tukubaliane na mnielewe mimi ninachosema. Mechi inayokuja ya Simba ya ligi, mashabiki wote tusiingie katika uwanja, tusikate tiketi na tusiingie uwanjani.
Unaamini itakuwa suluhisho mkifanya hivyo?
Hiyo ndio suluhisho na dawa kabisa, kwa sababu malingo yote ya viongozi, kwa sababu wanajua kwamba hata wafanye nini, wafanye utumbo gani, bado wanachama mechi kichezo wanaingia. Mwandishi na wana Simba, niwakumbushe kilichotokea pale Simba jana uwanjani. Uwanja jana ulikuwa ni mweupe, lakini wakati tuko nje, ukipiga mahesabu tiketi za shilingi 3,000 zilikuwa zinakatwa kwa shilingi 5,000. Tiketi 5,000 inakatwa kwa shilingi 10,000. Sio kwamba wale ambao ni au mamluki, unakatiwa kwenye mashine, mtu anakuambia ni tiketi 5,000 shilingi 10,000, hutaki nenda. Wakati huo ndani ya uwanja hakuna mashabiki, na mechi muhimu tunahitaji, na pia mchezaji wa 12, lakini mchezaji wa 12 jana hakuthaminiwa. Sasa waniambie wale watu ambao walikuwa wanakatisha tiketi ni watu wa aina gani? Ni nani kawapa mamlaka ya kuongeza bei ya tiketi pasipokuwa na makubaliano? Tunaposema ni Simba ni genge la wahuni, watu mimi natakiwa nielewe. Klabu ya Simba sasa hivi inaonyesha kiuni. Yaani ni uhuni ambao umepitiliza. Haiwezekani tiketi, uwanja ni mweupe, tunaambiwa VIPB vimeisha. Mimi naingia uwanjani nakuta VIPB kuko wazi. Ule si uhuni ule. Klabu ya Simba watu wamejiandaa kuiteketeza na kuimaliza. Mashabiki wa Simba wasiposhtuka, hao viongozi wa matawi hao, nao pia viongozi wa matawi ninawazibua masikio. Kama mtaki kuzibuka, wallahi tena tutakuja kukumbuka shuka kumekucha, na hapo ndipo tutamtafuta mchawi nani. Ila mimi nia yangu ni moja tu, mashabiki wote wa Simba twendeni tusimame, tusimame kwa pamoja, munisapoti mimi malaika wa Simba, tukamuondoe Mangungu na tukauondoe uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba umeoza, yani muozo uongozi wa Simba unanuka bora hata feri. Nachoka, nachoka, nachoka hata kuongea, kwa sababu najaribu kuwaambia mashabiki wa Simba, lakini watu hatuna umoja. Simba tuweni na umoja. Leo nawaambia mechi ya ligi tusiingie uwanjani, wapo watu wengine wataingia uwanjani. Mwisho wa siku hatuwezi kuitibia Simba. Donda la Simba ili tuweze kulitibia ni lazima tususie mchezo, alafu tuonyeshe kwamba sisi mashabiki ndio tunailisha Simba. Huyo Mo mwenyewe bila si mashabiki kuweza kununua jezi, kukata tiketi, Na kufanya vitu vyote, huyo Mo hawezi kuwa kisimba. Lakini anapata fedhuli na jeuri sababu anajua kwamba mashabiki wa Simba wala ni support. Mimi ningekuwa ni kama riza yangu. Kwanza jana nimechukia sana, nimeona kwenye page ya Simba wamepost, yaani wamesema kwamba tunalaani kitendo ambacho kimetokea kwa mwenyekiti Mangungu kushambuliwa. Sio kushambuliwa, nyinyi mnavyo mnakosea. Aliyoandika huko sasa pia amekosea. Wao wanapaswa waandike, wakemee kwa matokeo mabaya klabu ya Simba. Mangungu mmoja tu kesho anaondoka. Klabu ya Simba zaidi ya watu 100. Yaani kwa sababu Mangungu ni mwenyekiti, alafu wanasema kwamba eti kwamba wanakemea. Mbona wakemei mwendelezo mbaya wa klabu ya Simba? Mechi ya jana sisi tumefungwa, hatujatoa sare. Hawa jamaa wenyewe tu dakika za jioni, dakika ya nyongeza pata penalti wamekosa. Je, wangepata penalti? Simba tumeshafikia pahala sasa. Yaani Simba tunaburuzwa. Tunaburuzwa kama kipofu. Simba sasa hivi kama kipofu. Kipofu haoni. Kipofu anasikia tu. Na kuanzia wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wote sasa hivi tunaishi kama vipofu tu basi. Tuna kila sababu kuendelea kujifunza. Kujifunza, kujifunza sio dhambi. Kujifunza sio dhambi. Mimi ni washauri sana watu wa Simba. Tugomeni mchezo mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, tusiende uwanjani. Afu baada hapo mtaniambia kwamba je, akili yangu unayosema iko sahihi au la. Na kama mtaniamini, angalia na Dr. Mo.
Kuna watu lakini wanamsupport Mangungu. Tumeona baadhi ya interview wanasema kwamba labda si yeye wa kulaumiwa moja kwa moja, atakiwa laumiwa wachezaji. Kwa mtazamo wako wewe kama shabiki vile vile, unafikiri wao wako sahihi kiasi gani au ukweli ni upi kwamba wachezaji ndio wa kulaumiwa peke yao? Kwa jinsi wao walivyosema, unawahitaji mashabiki kama wale.
Nikueleze ndugu mwandishi habari. Hilo ni sakata ambalo linaloendelea sasa hivi. Tayari Mangungu ameshawahonga wote ambao wanayesimama, wanayesema kwamba Mangungu mitano tena. Ndugu mwandishi wa habari na wana Simba wote ambao msioelewa kinachoendelea, mimi na kila wanachokifanya, kila ninachokifanya, sisemi taarifa ananipa nani, lakini kila wanachokifanya kwenye genge lao mimi taarifa naipata. Wale wote wameshapewa fedha, sasa hivi hawana A wala B, hawana uwezo wa kumsemea Mangungu, wameshalipiwa kodi. Mangungu amewaita, amewapa pesa, sasa hivi wametulia kama maji kwenye mtungi. Ndio kwanza wanaimba mapambio, na niwaombe waendelee tena kuimba mapambio ili waone kwamba wao star wao upo kwa ajili ya Simba. Je, Simba ikiendelea kufanya vibaya, wao watakuwa mastaa mjini? Watu sasa hivi hawaangalii uzalendo. Watu wengi sasa hivi wanaangalia matumbo yao na familia zao. Kwa hiyo hao mashabiki au influencers hao ambao wamejiunga huko, mimi naomba kabisa waachane nao, hizo ni takataka, waendelee na kumsupport Mangungu, alafu tuone mwisho siku inakuwaje.
Tumeona pia baada ya mchezo tukio la shabiki wa Simba kumpiga kibao mwenyekiti Mangungu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jana. Tukio lile unalichukuliaje wewe kama Malaika? Kwa shabiki kutaka kumpiga kibao